Itafikia time tutaelewana uzuri kabisa. Kwa nini huwaga nasema sometimes majina yana make sense bwana, au vipi? Kuna watu wanasemaga maneno yanaumba. So kwa Zari mwenyewe mi nakubali kwamba maneno yanaumba. Ana Zari kama jina lake ambavyo lipo mwenyewe, Zari, Zari the Boss Lady, Zarina Hassani na mengine kibao ambayo yeye mwenyewe pia amejitwika na mashabiki pia kumtwika kwenye hili pia. Kama niko vizuri, tumewahi kuzungumza the way ambavyo nyota Zari imekuwa inang'aa siku ambavyo zinazidi kwenda. So Gossip pia imekuwa moja kati ya watu ambao wameshiriki mara nyingi sana kuelezea the way ambavyo Zarina Hassani ama bibi Zari amekuwa na bahati ngekewa ama amekuwa na Zari kama jina lake mwenyewe ambavyo limekaa. Michongo ya ubalozi pia ambayo aligumiana nayo hapa Tanzania, lakini sasa hivi tunazungumzia kitu kinajulikana kama Netflix. Huko ukienda soon as possible, nafikiri Diamond Platnumz pia utamuona vizuri kabisa huko. So kuna maajabu mengi ambayo watu wengi tunasubiri kuyaona. Nitajaribu kuelezea baadhi ya michongo ambayo utafaidika pia kuitizama dokumentari kubwa ambayo itakuja kupitia TV yako, lakini pia simu zako janja yoyote ambayo unaitumia, simu yako janja yoyote ambayo unaitumia pia itakuwa ukifahidi haya machache ama mengi mazuri kutokea kwao Netflix. Lakini hapa tunamzungumzia Zari mwenyewe bila kumsahau Diamond Platnumz, au vipi? Moja kati ya masuperstar kutokea hapa Tanzania. Huko kwenye mitandao ya kijamii pia Gossip kama Gossip tunajulikana hivyo, yani GOSSIP. Usisahau pia kutana on notification kengele mwanangu, hiyo ndo kitu. Lakini pia usisahau the way ambavyo una sub hapo ndo unakuwa wa kwanza na una make sure ambao unajihakikishia kabisa kuenjoy na haya mazuri kutokea hapa kwetu mjengoni Gossip Unlock, Gossip Unlock, au vipi bwana? So mi kwenye MTZC inaitwa Samba. Moja kati ya kitu ambacho kime make sense sana kwenye vichwa vya watu ni kuiona hii ambayo Netflix wameiona kupitia nafikiri akili zao wamegundua pia kitu ambacho mimi kwenye maisha yangu mara nyingi nimekuwa nikitamani kukiona kinatokea na kukipigania pia, kuona Zari pamoja na Diamond Platnumz maybe hata kama wameachana, lakini kibiashara kuna michongo ambayo inakuwa inaendelea, kwa sababu Diamond Platnumz kama atakuwa na akili mingi sana akimtumia Zari vizuri wanaweza kumake more money. So kuna unapozungumzia dokumentari kubwa ambayo itaanza kuonyeshwa na Netflix. Netflix ni moja kati ya kampuni kubwa sana hapa barani Afrika ambayo inajihusisha pia na mambo ya movies na vitu vingine kibao. So kwa maana hii ni kwamba kwanza unapozungumzia hii documentary kuruka ama kuonyeshwa na Netflix wenyewe, hapa unazungumzia mtonyo, tunazungumzia money. Tayari wamesha kupiga money, wamesha kuingiza hela, na unajua pesa ndo kila kitu hapa duniani. So hapa unapomzungumzia Zari, maana yake ni kwamba unazungumzia hela, yani the way ambavyo unatamka Zari, kama ukijua unamaanisha money, yani unazungumza ama unaongelea pesa. Gossip Unlocked tumekuwa tunaona kabisa kwamba Zari ana make sense. Zari tunavyomzungumzia sisi tunazungumzia money, kwa sababu just imagine kwa ile michongo ambayo amekuwa akiipata pia unagundua kwamba haya maisha ambayo sisi tunayaishi yanahusika pia na nyota yako inatakiwa ichangamke. Nyota pia inakuwa kitu cha msingi. So mimi ninavyozungumzia Zari pia kama Zari inamaanisha kwamba nyota pia ya bidada iko vizuri kwa kiasi gani. So moja kati ya kitu kizuri ambacho Zari anacho ni nyota yake kuwa vizuri, kwa sababu before ya huu mchongo pia wa Netflix alikuja Tanzania, nadhani unakumbuka, kwa ajili ya mambo ya soft care pads, lakini pia akalamba na mchongo mwingine wa ubalozi wa hiari. So hiari kama unaijua wewe, zile ni money au vipi bwana? Ni hiari, lakini ni money mingi sana ambazo alikuwa anaziingiza pale Zarina Hassan mwenyewe the boss lady kupitia kampuni tofauti tofauti ambazo amekuwa akifanya nazo pia biashara. Lakini time hii pia kupitia Netflix pale sasa hivi utaanza kumwona yeye pamoja na Diamond Platnumz wakifanya mambo tofauti tofauti, na ni moja kati ya kitu kizuri kwa sababu unapozungumzia money ni kwamba mizigo mingi ambayo inapatikana Netflix karibia yote naweza nikasema ama yote inakuwaga ni ngumu hata kuweza kuifanyia urudufu, yani kuweza kuiba ama kudownload na vitu kama hivyo inakuwaga haiwezekani. So moja kati ya kitu kizuri ambacho utakao kifahamu ni hicho tu kwamba ni mizigo ambayo itakuwepo pale, lakini utaiangalia pale na utaiacha pale, na kwa maana hiyo ni kwamba watapata kuingiza pesa nyingi sana. As you know, Zari yuko na fans wengi sana. Ni maisha tofauti tofauti ambayo Zari na Diamond Platnumz wamekuwa akiishi yatakuwa yakionekana pale. So ile time Diamond Platnumz yuko South Africa pia kwa ajili ya albamu yake, lakini kuna mengine yalikuwa yanaendelea kupitia Netflix. So make sure mwanangu haukosi huu mchongo. Ni moja kati ya mchongo mzuri sana kutokea time hii ama mwaka huu. Time ambapo itaanza kuruka, tusubiri. Gossip Unlocked pia itakusanua ni lini, so make sure pia unakuwa karibu na Tinga nambari 1 kwa vijana, yani Gossip Unlocked. Tomorrow is another beautiful day mwanangu.